Murembe. Murembe gosi. Gosi ama bosi? Bosi. Murembe bosi. Wakenya mujambo. Ochamgei. Muriega. So nyinyi ni Wakenya, si ndio? Hii area yote Kenya tupu, si ndio? Sisi tumekuja hapa kwa minajili ya vijana wetu ambaye tunataka kuwasaidia na pia kwa minajili ya jamii ambaye tunataka kuwasaidia bottom up. Mnajua serikali yetu wakati ilikuwa inapiga campaign, akauliza Wakenya, mnataka tuwafanyie nini? Na jambo la kwanza Wakenya waliuliza, walisema tunataka mabarabara, tunataka mastima, tunataka maji, tunataka manyumba. Na rais mwenyewe akasema baada ya hiyo yote tunataka sasa tutoe vijana wetu kutoka bottom up, tutoe wamama wetu kutoka bottom up. Hii ndio kazi tumekuja kama sisi, kwa sababu rais ako na shughuli mingi Kenya hii ya kupanga mabarabara na ya kupanga stima, na sisi watu yake ya mkono, sisi ndio tunakuja kuinua wamama, tunakuja kuinua vijana, tunakuja kuinua wazee. Na wauliza, mumepokea sisi? Tuendelee pamoja kwa hii safari. Ya pili, mimi sitaki kusema mingi. Mimi nimekuja hapa pia kama rafiki ya area hii. Najua area hii mjumbe wenu hayuko. Si ni ukweli? Si mnajua hiyo maneno ilifanyika? Kwa hivyo sisi tunataka kuomba kotini kwamba lazima waheshimu the will of the people. Saa hii hii area imekaa kwa muda bila mjumbe. Area zingine pia wamekaa bila wajumbe. Wengine wamekaa bila MCAs. Tunataka tukubaliane ya kwamba hawa wananchi waliweka wajumbe kwa viti, waliweka rais kwa kiti, na pia waliweka hizo majaji ya kotini indirectly kwa hizo viti yenye wanakalia. They must follow the will of the people. Allow the people of hii area wafanye uchaguzi wapate mjumbe yao. Kweli ama si kweli? Ya mwisho, rais mwenyewe ameleta hapa maendeleo. Other than hiyo maendeleo ingine yote, mnajua mahali inaitwa Shambere?
Shamberere.
Mnajua Shambere, is this Shamberere ama Shambere?
Shamberere.
Shamberere. Mnajua Shamberere? Kuna TV tuko National Polytechnic, iko ama haiko? Rais ametuwekea huko hostels 1,000 ya watoto wenu. Ni maendeleo ama si maendeleo? Hostels elfu ngapi?
Moja.
Na kila mtoto atakuwa anaishi huko na analipa pesa kidogo, contrary na ile wengine walikuwa wanalipa pesa mingi. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Na mnajua kambi ya moto iko area hii ama iko area gani?
Kambi Mwanza. Kambi ya Mwanza.
Kambi ya Mwanza. Hololo, kambi ya nini? Kambi ya nini? Rais ametuwekea market ya wakina mama ya milioni 60. Maendeleo ama si maendeleo? Alafu hapa Malava, rais amepanga ile inaitwa affordable housing ambayo analeta hapa. Mnapokea hiyo maendeleo? Hapa analeta manyumba ya ghorofa so that vijana wetu wa pikipiki, wai wenye wameajiriwa, wa mama mboga watapata pia manyumba mazuri mazuri. Mnapokea hiyo maendeleo? Kwa hivyo rais aendelee afanye kazi, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Wale ambao wanajaribu kutumia mbinu ya backdoor ati kutoa rais State House through backdoor, mnawaambia nini? Washindwe wasishindwe? The president of this republic alichaguliwa in a very democratic way. Wale ambao wanataka kumtoa, tunawaomba wangojee mpaka mwaka wa 2027 wakuje kwa debe, tumenyane kwa debe. Kweli ama si kweli? Kwa sababu hakuna namna ingine, you cannot remove the president unconstitutionally. That will lead to anarchy. Kwa hivyo tunawaomba watulie, wapige kampeni yao pole pole. Tukikutana 27 tutawanyorosha, na tukiwanyorosha waache malilio. Tutawanyorosha ama tutawanyorosha?
Kwa hivyo watu ya area hii kuna election inakuja, na mimi nimeona hapa tuko nyumbani. Chama ni UDA, sio UDA. Watu wangapi wanasema UDA? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeletea pia vijana wetu wa bodaboda shilingi 100,000. Asanteni.
Tumpigie makofi Ngeno kwa kusaidia watu ya